Mke wa marehemu Dr. Reginald Mengi, JACQUELINE Mengi, leo Februari 22 ndani ya mwaka huu wa 2020, ameandika katika ukurasa wake wa Twitter na kusema kuwa, na nukuu hapa: "Nimenyamaza kwa mengi sana tu, mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa ya kuingia kwenye kaburi la mume wangu na baba wa watoto wangu. Nimechoka. Sitakubali kuendelea kuona wanangu wakisononeka na sitakaa kimya." Dr. Reginald Mengi wakati wa uhai wake aliandika wosia Agosti 17 mwaka 2017. Wosia uliowataja wasimamizi wanne ambao ni Benson Benjamin Mengi, William Mushi Zoeb Haushuj ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Bonite Bottles na Sylvia Mushi ambaye ni mwanasheria wa makampuni ya IPP. Ambapo katika wosia huo Mengi alibainisha kuwa mali zake zote kuanzia makampuni yake yote hadi pesa taslim zimilikiwe na mkewe JACQUELINE Mengi na watoto wake ambao ni Jaden Mengi na Ryan Mengi tu. Wosia huo ulipingwa vikali na mdogo wake Mengi ambaye ni Benjamin Mengi, ambapo aliwasilisha pingamizi juu ya wosia huo kwa madai kuwa wakati anaandika wosia huo alikuwa amechanganyikiwa. Kesi hiyo ya mirathi namba 39 ya mwaka 2019 iliyofunguliwa Mahakama Kuu chini ya Jaji Josemia Mbina, ambapo mpaka sasa bado kesi hiyo iko mahakamani. Zuleha Issa, Jamvi Online TV.